Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. So Zari hapa baada ya kuposti bwana picha ambayo inamuonesha akiwa yeye pamoja na mpenzi wake hapo kitandani nini wamelala. Comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba yani Diamond alimsifia huyu mama eti anashukuru kwa kuzaa naye kwa staili hii kweli? Hapana, Diamond kachemsha, alitudanganya. Huyu anasema kwamba huyu naye atupumzishe bwana, tuko bize kuvaa barakoa na kunawa kwa maji ya sabuni. Ngedere Pro Max wewe. Kwa sababu kwamba huyu sio jamani yetu sio mcheza dash. Wamesema kwamba yani Ashaboko ndio alikuwa anatamani sana jamani, sasa mtalaumu mtoto wake kujitangaza kuwa yeye ni shoga wakati mama anaonesha haya mambo tena mitandaoni, watoto wake unadhani wataiga nini sasa?
Pamoto wanaweza connect na vitu vingine Kwamba itakuwaje sasa?
Watu wanaanza kuconnect na vitu vya watoto.
Kwa picha unajua tukienda kiuhalisia kabisa tukiacha ni timu si ni nini. Kwa kuna vitu kama picha kama hizo, alafu kwa vijana leo nao lazima na wana wako kwenye mitandao ya kijamii wanaweza kupita wakaiona. Unafikiri watoto wanajisikiaje?
Kweli.
Kwa sababu yule ana Pinto, ana Rafaeli, wote ni vijana wakubwa.
Sema wakae chini mama wamshauri.
Mama sasa unaweza ukawapangia wale
Mama bwana, mama hebu angalia bwana, sasa unatuaibisha bwana.
Kwa sababu hizo picha zako mama, Alafu hii picha pia inaonekana mko hivi, bora hata mngekuwa
Mama, sisi watoto wa kiume bwana. Kama mimi ningekuwa Pinto. Mama panda bana.
Kama naomba leo jamaa, mimi mama nataka sitaki nimuone hata hapo. Na wewe mzee, wewe mzee, naenda nikirudi.
Haiwezekani uruhusu mambo ya kipumbavu kama hayo post kwenye mitandao.
Kwa sababu Wewe ni mwanaume utakuwa mzee mke wako.
Unakuwa na mzee wa hekima.
Sawa unampenda Zari, yaani umuite tena mama pale kuonyesha kama msisitizo.
Ila kuna watoto hivyo.
Wengi sana. Mtu anasimama, sawa unampenda Zari, jina hapo mshakasirika unabidi umuite jina lake.
Sio mama tena.
Sio mama. Sawa unampenda Zari, lakini wewe utakuwa umuendeshe mcontrol kwamba kuna vitu hivi ni vibaya vikienda mtandaoni. Unaruhusuje? Kama utobadilika mzee, nikirudi nikute umeshaondoka. Nitakufunga mimi. Mzee anakuwa mpole.
Hapo lipito ndo linaongea. Hapo si ndo likabidhiwa mali.
Anaongea Ya, kila kitu pale. Nitakufunga na Zari wako. Ukishasema kirudi mama, naondoka. Hapo umeshamaliza kuongea vitu vizito, sema kijana wako ni mkali. Hata mimi nashangaa amenibadilikia leo.
Amebadilika ghafla.
Eti au mfanyeje? Mimi namjua kabisa na nidhamu, si ni nini?
Ila kwa hapo kidogo anaweza kachange eti.
Hapo wakasema watoto wamemind.
Hata kama unajitoa tu akili hata siku moja nini?
Siku moja tu sasa usiogope, yani wewe mwashie.
Unashangaa mama post tena.
Mwashie mama, sasa mama kwa kitu ulichokifanya. Mama atakacho kuja kuamua, utakuja ujutie maisha yako yote. Mama mimi niko lazima niondoke hata nikaliwe na mamba baharini mimi. Mimi utanitafutaga mimi so wanangu wameanza kuchukia kwa sababu unajua ndio kimbilio lake asivyo wale watoto. Yaani wale watoto ndo tuseme ndo yani ndo moyo wake.
Mwenyewe anakubali yale mavijana wake.
Wale watoto yani mfano wote wamesimama. Kamesimama hata kale kadogo kale kale, achana na watoto wa Monde wale wenyewe wale bata tu babanza akawachukua muda wote. Wale ambao yeye anao siku zote. Akasimama yule dogo, mama ulichofanya sio vizuri. Rafael akaunga mkono, Pito naye ndo akakazia sasa.
Monde anaweza akachukua kwake.
Monde muda wote tu wale wenyewe ni siku zote wale watoto wa maza yani, alafu unajua watoto wa kiume sio kwamba wataolewa.
Lakini wale wako kwa mama siku zote. Okay. Okay.
Yaani wale zenye wanaweza kaa ndo akawa naoa anaita pale nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo yeye yupo nao wote ndio wasimame sasa. Mama unachokifanya sio. Sisi shuleni watu wanataka kuchukulia ovyo. Walimu darasani kuja kutuambia angalia picha mamako. Mama, kweli mama mimi. Wewe unamwashia pale zao, unashangaa tu anaanza kufuta picha zote mbaya mbaya zote, anabakiza picha za mapambio, yani amevaa magauni marefu, yuko vizuri yani mdada fresh. Watoto wamesala wa kiume kwa sababu wale vijana wakubwa wale sasa hivi unajua kuna Lidikiwa, kina Rafael sasa hivi wasanii.
Nakubali. Nakubali.
Kwa hiyo maana yake lazima kidogo wakisimama, mbona mama na nyoka. Piga biti yule mzee akamwambia mzee ukizingua sisi tunakupeleka mbali. Tunakufunga sisi.
Utapotea.
Haujalishi sisi tuko tuuze nyumba sisi tukufunge.
Huyu mwingine anasema kwamba Zari the Boss Lady bwana aga na wazimu. Yaani akiumizwa na mapenzi anaweza kutafuta hata mbuzi apigane picha ili tu aambiwe hongera.
Achana mambo.
Tumeona pesa yako.
Mbuzi.
Sasa kwamba da Zari anaboa sasa hii. Kwa sababu kwamba mama ajiheshimu huyu. Kwa sababu kwamba anasema kwamba wametubania jamani, wangetupa show live da.
Kwa connection.
Wanapenda watu wa connection hao, yani hapana kabisa. Show live.
Tumetubania. Kwa sababu kwamba ndo maana yule dogo Rafaeli akatangaza mambo ya kipuuzi kama yule. Kama yale, sio kwa upuuzi huu wa mama yake aise. Mwingine anasema kwamba huu jasiri watu wanaotoa wapi jamani wakati ana watoto wakubwa. Kumbe manake hapa kimbilio ni watoto.
Yeah, watoto kwa watoto yani anayeaibika ni wale watoto kwa sababu ni wakubwa sasa hivi.
Aibu ipo kwa watoto.
Yani vingekuwa vile kama kina Tifa.
Yaani anaweza asiaibika kwa sababu anapata sifa.
Yeah, yani yeye sometimes anatafuta watu wataniongeleaje. Alafu vitu ambavyo watoto sasa wale wanakuja unawachia kovu ambalo linakuwa lina, yani akigusa tu mama yuko hivi. Yani mtoto anachanganyikiwa.
Mavitu haya yanaishi haya.
Yanaishi siku zote, mama yuko hivi. Shuleni kwa mtoto anashangaa, nimeona bana picha.
Huyu manake huyu sasa hivi tu anaenda kuwa mama mkwe wa mtu.
Yeah, muda sio mrefu. Sasa unakuja unashangaa watoto mko shuleni, wangu ni kwa Instagram bana, nimecheki bana picha ya mazaa. Mazaa gani? Check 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 hapo. Sasa nasema da maza mwana nikata steam.
Cheki upande wa mama.
Mtoto alikuwa na mzuka wa shule, anasema da yani maza leo kanitoa kwenye muda wa kusoma kabisa yani. Da si mama yani anampiga hadi Rafael. Rafael Mungu umeona maza? Nimeona bana yani mpaka nishachanganyikiwa hapa yani si nifanyeje yani. Kwa maza sometimes nitakuwa aangalie watoto wake. Asijiangalie yeye, angalie vichali vyangu vitachukuliwaje kule mtaani.
Kweli wenzake wale, wenzao wale.
Wale wenzao. Unajua kuna rafiki hata kama ana miaka 15 sijui yule mwenzake si miaka 17. Miaka 17 kwa maisha unakuta kuna watu wana washikaji zao marafiki wakubwa ambao wanacheza mitandao muda wote. Angalia mwanangu, bwana nani mazako vipi hapa tena eh? Mbona picha hii kwa vipi hapa? Alikuwa anafanyaje hapa? Anajifanya kama vile ajui. Hivi hapa ni hii nini? Nataka umuelezee sasa mtoto sasa utoe kwamba hapa labda ni hivi hapa anafanyaje? Yuko fua zuri yote eh? Anajifanya kama vile ajui yani haoni.
Huyu aliyelala na mama yupo kifua wazi huyu.
Forward ni nani Diamond au nani? Ni picha ya zamani. Yani hapo nakutega tu ujiingize mwenyewe, hamna, hii ni mpya hii. Hii ni ya mama na baba mpya. Sasa inakuwa sio fresh. Wewe unaweza ukachukulia kwamba ni kitu fulani ambacho kikienda mtaani mimi nitashika mtandao, kumbe unaenda kuwashika watoto wako pabaya. Unatakiwa uje umwamshie.
Yule mwingine akasema kwamba ina maana Zari hadi leo hajazoea tu kwamba kulala na mwanaume. Leo akilala naye eti mpaka mposti atangaze kuwa yuko na mwanaume. Sidhani kama haya mambo bado anafanya Zari the Boss Lady wakati ni akina Paula.
Mabinti wadogo. Kwamba na wenyewe ni wale ni mdada mdogo ambaye amepata mshikaji ambaye ana jina. Ambaye yani kwamba hapa yani hapa jamani maarufu sana huyu hapa, nisipoposti taonekana viazi. Nitakuwa nifanye hivi nioshe marafiki zangu. Na kwa mambo ya kishamba sana. Mambo mabaya sana. Hatari sana ndugu yangu, lakini ndo mapenzi yenyewe unaambiwa bila hivyo mapenzi hayaendi. Sasa wakati mwingine unaleta story nyingine mtandaoni, watu wanaanza kukujaji tofauti kabisa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tuko tunapita nazo daily.